Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na
Siri za familia.
Kuna wakati nilitaka nikwambie kitu, lakini muda nadhani ulikuwa haujafika. Sasa wakati umefika, inabidi nikwambie ukweli.
Mimi na moyo na siwezi kumwambia mtu yoyote moyo wangu umekuhifadhi wewe haya mambo.
Ndio nakwambia sasa.
Narudia tena, usitake kunipanda kichwani.
Isa ni mume wangu, mimi nimemleta tu.
Brother, jiangalie sana.
Unajua tena wanaume mwanangu, lakini hata hivyo mimi nitakaa naye na nitaongea naye na nitamuelimisha. Naona atabadilika tu. Sawa mwanangu, wala hata usiwe na wasiwasi mwanangu.
Mama, nitashukuru. Nishazoea nyumba yangu ina amani. Sasa kila tukakirudi kila mtu na ya kwake, kila mtu na ya kwake. Mwisho wa siku mpaka mtoto anaanza kuuliza, Mama kuna shida gani?
Maskini.
Mbona dadi yuko hivi? Mama kuna hili. Najisikia vibaya mama.
Usijali mwanangu. Nitajitahidi kukaa naye na nitaongea naye vizuri. Sawa?
Nitashukuru.
Hayo yamefika, wala usiwe na wasiwasi. Haya, vipi kazi na mambo mengine?
Kwa kweli sasa hivi shule inaendelea vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia kama Mungu akisaidia hapo mbele kuna mipango pango anapanga. Sasa tukarudisha tena supermarket kama mipango itakaa sawa.
Naona Mungu atajalia. Tu ni kumuomba Mungu na juhudi zenu za kazi. Sawa?
Sawa.
Haya, usiwe na wasiwasi mwanangu. Tuko pamoja.
Nitashukuru sana mama kama utanisaidia. Yaani sina amani. Sina amani kabisa kabisa kabisa.
Pole.
Yaani Ethan wangu akirudi sio Ethan yule ambaye nimemzoea.
Maskini wewe. Amechange kabisa kabisa.
Yaani saa nyingine mpaka akirudi natamani hata bawe niwe nimelala labda.
Do, umefikia hivyo?
Mama, kwa sababu kama unaona mtu anafungua mlango, anaingia ndani, unamsalimia na kuitikia tu salama, kaingia chumbani. Ukifika chumbani unamkuta kaoga kalala. Ethan, chakula basi, nimeshiba.
Hujui anakula wapi? Hataki kusema na wewe. Basi, nitajitahidi kukaa naye, usijali.
Yani kwa kweli
Karibuni.
Habari yako dada?
Salama, karibuni.
Safi, habari ya saizi?
Nzuri.
Wenyewe tumewakuta?
Ya, mmewakuta, ila mama ametoka na dada ameenda kazini.
Unazidi kusema tumewakuta afu nasema wametoka, maana yake nini? Wewe ni nani hapa?
Naitwa Lisa.
Unaitwa Lisa. Humu ndani unakaa kama nani?
Mtoto wa Mama Karen.
Mtoto wa Mama Karen?
Yeah.
Hebu ngoja kwanza. Huyu Melissa ni mama yako wewe?
Yeah, ni mamangu.
Mtoto wa Mama Karen.
Wewe dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Kama umeletwa hapa ndani kwa ajili ya kufanya kazi au wewe ni usijali sema. Haya mambo hapa ndani hayakuhusu. Tuambie ukweli, wewe ni nani hapa?
Kaka, umeniuliza mimi ni nani, nimekwambia ni Lisa mtoto wa Mama Karen. Sasa mambo ya house girl tena yametoka wapi?
Huyu mama kuna mchezo anacheza. Umenielewa eh? Na laiti tungekuwa watu wa chini ingetukanyaga anavyojisikia yeye. Sasa katuongezea huyu mtu ili iweje? Eh? Katuongezea huyu mtu ili iweje?
Babe, you look so smart. Yeah.
Haya bwana. Ila baby.
Yeah.
Nashukuru leo kwa kunitoa. Nimepunguza mawazo. Alafu yani wewe baby unanifurahishaga sana.
Ete.
Kwanza uko vizuri, unapendeza.
Yeah.
Unanijali, unanipenda.
Yeah. Unajua baby, ukimtoa mama yangu mzazi, mwanamke anayepata kwenye mapenzi yanayofuata baada ya yeye ni Vivian.
Sasa sikia binti, akirudi wewe unamuita mama yako, mwambie Benjo na Zena walifika hapa.
Sasa basi, mwambie tunafika. Wakati wowote tunatia maguu. Umenielewa?
Mimi sielewi ujue.
Utaelewa, kwa nini usielewe? Unajibu hilo unaniambia mimi uelewi?
Wewe dada, hebu naomba niambie ukweli. Wewe hapa ni nani wewe? Ni nani hapa?
Naitwa Lisa, ni mtoto wa Mama Karen.
Huyu sio kutupotezea muda huyu. Sisi tunadili na yule mama, sio huyu. Atakujibu nini huyu wewe? Mimi naondoka zangu. Twende, achana naye huyu.
Unasema hebu niambie ukweli. Niambie ukweli, wewe ni nani hapa ndani?
Kaka, naitwa Lisa, mtoto wa Mama Karen.
Sawa, mwambie tulikuja. Sawa.
Kweli?
Yeah, yes baby. Kwa hiyo naweza kusema ni mwanamke ambaye kwangu una nafasi kubwa sana na kuheshimu na kujali na kuthamini na ndio maana naona thamani ya kukutoa out kama hivi.
Kweli.
Sitaki uwe na stress, sitaki uwe na mawazo, sitaki uwe na shida. Nipo kwa sababu yako.
Ila unajua nini?
Yeah.
Natamani hata ukae na Francisca umwambie kwamba bwana hichi kitu hakiko hivi na hivi na hivi. Yaani mimi naumia ujue.
Ah, unajua Francisca ana wivu. Mimi nahisi ananitaka.
Baby nitamuua.
Yaani nahisi ananitaka kwa sababu kama anakwambia nahisi wewe unatoka na bwana wake ni uongo. Anaita maneno maneno ili wewe upanic, yeye anichukue mimi.
Kweli?
Marafiki wabaya sana, chunga.
Afu mbona huyo mwanaume wake hata tuendani?
Ya, na anajua wewe kwangu umefika, mimi mzuri, handsome boy.
Ha?
Ya, niko fresh na kujali na kupenda. Nafikiri bwana wake hawezi kuwa na vigezo hivyo kwako.
Kweli?
Yeah.
Ila mimi siwezi kukuacha. Nakupenda sana.
Kweli. Kwa kikubwa ni kuacha stress ambazo hazina maana, kunisikiliza mimi, kunifuata kile ninachokwambia.
Aha.
Ukiwa na shida yoyote usisite kuniambia.
Baby nakupenda.
Kweli baby.
Kweli.
Kweli baby. Kweli. Kweli baby. Kweli.
Salama.
Nimetokea mamlaka ya mawasiliano kwa ajili ya kwenda kufuatilia lile swala. Shida yangu nilikuwa nataka kujua hizo picha katuma nani, ili nikishamfahamu ambaye amezituma hizo picha nimuulize alizituma kwa sababu gani au kuna shida gani.
Umesema umetokea mamlaka ya mawasiliano.
Ndiyo.
Aha.
Kwa nimefika pale nikafuatilia prosesi zao, wakaniangalizia hivyo hiyo namba ni nani alituma message kwa siku ile, wakanipa details zote. Yaani mtu aliyetuma hizo picha wala huwezi kuamini. Details zote hizi hapa, na sijajua mpaka saizi ana maana gani au labda ana shida gani, sijaelewa, ila huyo ndo aliyotuma hizo picha.
Hizi taarifa zote ni za mamlaka ya mawasiliano.
Ndiyo, kama uamini mume wangu, funua mwisho hapo utaona muhuri wao na sahihi ya mtu ambaye amenihudumia. Yaani hapo kuna details zote mpaka kwenye kuanzia wao mpaka kwenye mtandao aliotumia, details zote zipo hapo.
Talifanyia kazi.
Mimi kwangu niko salama kabisa.
Ndio.
Isipokuwa sasa mzee,
Mm.
Da, binti yangu kafukuzwa shule.
Eh?
Nakwambia ukweli.
Kwa nini?
Amekuwa mtukutu sana. Kwanza shuleni anatoroka, anaenda klabu. Anarudi shuleni muda anayotaka yeye. Siku zingine haingii kabisa.
Eh?
Kwa hiyo shule wakaamua kuniletea yule binti. Kufika kwangu hatulii wala haogopi kwamba niko pamoja na baba. Anatoka. Akitoka anakuja kunigongea mimi usiku. Hebu fikiria ile, fikiria.
Yomba yomba.
Yaani nashindwa kama nimpige, nimfanye nini? Binti mwenye kashakuwa mtu mzima sasa hivi, kakua sasa hivi. Eh? Unajua mimi nakaa peke yangu. Watoto wengine wameondoka, wanakuja, wanaondoka. Kwa hiyo sasa hivi nakaa peke yangu. Hata house girl hamna, najipikia mwenyewe. Maana mimi nimeshindwa.
Unajua bwana, mtoto wa kike na mama yake. Si ndio bwana?
Kabisa kabisa.
Mimi amenishindwa kusema kweli. Na ndio maana hata nimewaambia. Sijui.
Pole sana kaka, pole sana. Pole sana. Lakini nadhani suggestion kama alivyosema hapa General, uamuzi ni huo tu.
Kiukweli sipendi kabisa mimi. Yani unajua sasa hivi nataka kwamba cha kwanza tuwe wawazi. Unajua ili mapenzi yawe mazuri lazima muwe wawazi. Lakini mkiweka siri tu mnaharibu mapenzi.
Yaani hapo unajisema wewe mwenyewe.
Ah, no, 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 no. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba toka tujirekebishe, jambo lako langu, langu lako.
Basi hapo nataka kuyazungumzia ya nyuma, maana nishasikia hapo tangu tujirekebishe, point itarudi kule sasa hivi. Mimi sipendi kama hivyo, nachukia.
Unajua, yeah, of course, sipendi nikukwaze. See? I don't want you to. Hello? Yeah. Ah, okay. Sawa. Uh-huh. Ndio. Aha, kwa hiyo hiyo itatusaidia kuanzia, si ndio eh? Ah, okay. Sawa. Basi nimetoka tu na familia kidogo ya. Ndio. Hamna shida. Nashukuru sana, nashukuru sana. Okay, poa. Haya.
Nani?
Mambo ya kazi tu. Kuna kazi moja hivi naifuatilia, kwa hiyo ndo alikuwa anajaribu kunipa feedback.
Okay.
Ya, na alitaka tuonane, lakini kama unavyojua nilivyokuambia siwezi kutoka sasa hivi.
Mimi sipendi, alafu tukikaa pamoja kama hivi simu kuingia na kelele.
Lakini si za kazi kama hivi, alafu simuona nimemcancel.
Tuna mute tu hata tusisikie jamani.
Unajua ukimute kuna vitu nitavikosa kwa sababu nipo kazini. Kikubwa ni kupokea na kumwambia okay, niko leo niko busy na familia, basi.
Alafu kinaambia hivyo unajisikia yaani ukiwa unasema hivyo kwa mtu najiona ndo mwenyewe special.
Raha sana sana. Kweli eh? Sasa si kwa mtu tu, hata Mungu mwenyewe anaona kwamba uko peke yako. Sasa ni wewe kutumia nafasi.
Mimi tena.
Eh.
Haya bwana.
Si unajua si kama watoto.
Yeah.
Kinibembeleza bembeleza mimi ananifanya hata nisifikirie vitu vingine.
Na hoja ya kupetipeti tena.
Yeah. Mimi nakupenda zaidi zaidi na sijui hata niseme nini. Na safari hii nitakuonyesha kuwa wewe ndo mwanamke pekee kwenye maisha.
Wewe. Asubiri.
Utaona.
Yeah.
Mhm.
Hata sema ilo maneno kama siku zote. Mimi mambo mengi.
Ah, no, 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 no. Maneno hayajengi, vitendo.
Okay.
Yeah.
Tutaona.
Mimi nimeenjoy sana, nafikiri we should find another place, eh?
Sawa.
Au umechoka?
Mimi nachokaje sasa nikiwa na wewe?
Leo mimi na wewe mpaka pakuche. Basi twenzetu.
Okay.
Ila leo inabidi.
Twende bwana.
Yeah, ladies first.
Please.
Ah, okay.
Za kutwa.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Salama. Ah, wewe kuamkia.
Marahaba.
Lakini dada yako anatakiwa umwamkie.
Siwezi kumwamkia mama.
Hata kubali ndio hivyo.
Siwezi. Ehe, alafu mama nimekumbuka. Wakati tumeondoka hapa kuna wageni walikuja wawili. Mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Yule mwanamke aliniambia anaitwa Zena, alafu na yule wa kiume akaniambia anaitwa Beja. Waswahili au mama?
Ehe, wamekuuliza maswali gani?
Maswali mengi wamekuja kwanza wakaniambia wenyeji tumewakuta. Nikamwambia mwenyewe pia mwenyeji. Wakasema mbona tukufahamu unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Lisa. Wewe mwenyeji kivipi? Nikamwambia mimi mtoto wa Melissa.
Mama, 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 yani hapo ndo tumekosa. Ehe, kilichofuata baada hapo hasa yule mwanamke aliongeaje?
Mswahili sijui hata unatoka wapi. Yaani wameongea maneno mengi sana. Mimi siwezi kuyakumbuka. Ila tu ameongea ongea sana shit.
Ina maana mama haukumwambia huyo?
Yaani hapa sasa hivi anavyoongea mimi ndo ninakumbuka, yaani nimesahau kabisa. Yaani hakuna watu ambao wanafanya mwandani tunaishi kwa kukosa usingizi kama wale. Hey. Yaani humu ndani mwanangu kuna matatizo ambayo sijakwambia, lakini wanaosababisha hayo matatizo ni wale. Yaani mimi Mungu amenisawisha kabisa, lakini nilikuwa nikwambie kwamba wale akija uongee nao vipi. Ehe, ikawaje?
Kila wakati umekuwa ukinieleza matatizo. Hivi ni lini itafika hatua sasa wewe unieleze kuhusu changamoto nyingine za maisha yetu kwamba tunafanya nini hichi, mpenzi wangu, tuchukue hichi na hichi tuchanganye kiwe hivi. Lini itafika hatua hiyo? Kwa sababu kukikucha asubuhi tukienda kulala wewe ni pesa. Juzi umesema unataka pesa ya kumpa mama yako. 700,000 tumempelekea. Jana umesema unataka 300,000 sio ya kupeleka wapi? Kipindi kile umesema unataka 500,000, zote nimekupa. Leo unataka tena 700,000 sijui unapeleka za nini?
Mpenzi, labda kidogo umeanza kunichukia.
No. Kwa nini?
Sasa yani ni pesa tu kwamba kuomba, lakini nazoomba zote nakuwa na shida nazo, na shida ambayo nakuwa nimekuelezea naitatua. Kwa mfano kama nimeomba pesa za mama, ni kweli zimetumwa kwa mama.
Shida sio wewe kuomba pesa. Narudia tena. Shida ni namna unavyoziomba hizo pesa. Siombei matatizo au sisemi huwezi kupata matatizo. Lakini namna gani basi unavyo arrange mambo yako ili hata kama ni pesa unaomba tunajua tunazitoa katika style gani. Kila siku. Sasa assume leo ninayo, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ukisema nakupa. Kuna kipindi kitafika ukisema sina, unafanyaje?
Hakuna hivyo tu ameongea, mimi sasa nikawa sielewi chochote, nikaacha.
Sasa yule mwanamke ndo kaongea kuliko maelezo.
Ameongea sana, yani wameongea sana sana.
Hajakutoka maana wale.
Hamna, yani tu ana maneno fulani yani ya Kiswahili Swahili, sio hata ni watu wapi. Ni kina nani kwani?
Yaani hadithi yenyewe ni ndefu mwanangu. Subiri niingie ndani kwanza nipumzike, alafu tutakaa tutaongea. Lakini ni kosa ambalo tayari nimeshalifanya kosa kubwa, na ninajutia kwa nini sikukwambia.
Ukiona wale
Hawakukupiga wala kukusukuma.
Na hapana, hawajanipiga ila tu ameongea shit.
na shangazi alivyokuwa na mdomo. Hey, sijui
Ila mnanishangaza mama, kwa sababu wao sikuwaelewa na nyinyi hapa.
Jamani. Tutaongea, nimekwambia tutaongea, nimekwambia tutaongea.
Lisa mdogo wangu, hapa ndani tuna changamoto. Changamoto yenyewe tutakuja kukuambia. Nakwambia kweli.
Wala hata siombei hicho kipindi kifike. Na kwa nini umeanza kuwaza negative?
Katika maisha jifunze kuwaza negative na positive.
Lakini wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kila siku kunifundisha kwamba inabidi niwaze mambo mazuri ndipo yanatokea. Sasa kwa nini unaanza kuwaza kuhusu kosa?
Acha nikwambie kitu kimoja. Tusingekuwa tunawaza tofauti, tusingeweza kuwekeza hela kwa ajili ya kujenga, tusingeweka hela kwa sababu ya kuumwa, tusingeweka hela kwa sababu ya kununua magari, kwa sababu vyote tunawaza baada. Havina umuhimu sana kwetu. Lakini tunawaza baada.
Kwa hiyo Lucas mpenzi, yote haya ni kwa sababu tumeomba hela. Hilo tu.
Sina maana hiyo kusema kwa sababu umeomba hela. Lakini maana yangu ni kwamba ujifunze namna ya kuomba hela, na unapopewa hela zifanye kazi ambayo imeenda kulengwa kufanya. Sio useme leo nataka hela ya mama alafu haiendi kufanya kazi ya mama. Nataka hela ya shule haiendi kufanya hela ya shule.
Hata mimi muda mwingine najisikia vibaya kukuomba, lakini sina jinsi kwa sababu shida zinatokea, then I have to.
Basi acha nikwambie kitu kimoja. Mimi sina maana ya kwamba sintokusaidia. Wewe ni mtu wangu na natakiwa ni mimi ndo niweze kusaidia kwa kila kitu. Lakini pesa ninazokupa zikalenge kufanya kile ambacho wewe umeniambia na si vinginevyo.
Usijali, kila pesa unayonipa naifanyia kazi kama ambavyo unakuwa nahitaji nayo. So naomba kwa hii tu tena nisaidie.
Nitakusaidia.
Wewe ni mwanamke ambaye umeletwa huku duniani kwa ajili ya matumizi ya mwanaume mmoja anaitwa Kigan. Na Kigan siwezi kuishi bila Francisca.
Wameshajua kwamba wewe ni mtoto wangu mimi, sio mtoto wa kaka yao. Yaani hapa kuna vita nyingine sijui hata inakuja na mabomu, sijui safari hii, sijui anakuja na kifaru.
Sitaki upite njia ambazo mimi napita.
Ndio blaza, mimi
achana na mambo ya mademu mademu, saizi watakusaidia nini?
Yaani mtu ambaye nimeenda kugundua kwamba ndo amepiga hizo picha akamtumia mume wangu. Wala sikutaka kuamini.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji.